Musa na familia yake wakiwa wanaenda kwa Nyuta, njiani watoto wao wote watatu wakapatwa na ugonjwa wa kuharisha na kutapika, wakawa kama wagonjwa wa kipindupindu. Musa na mkewe wakawa wanashangaa na bila ya kuelewa chochote wakabaki wanajiuliza tu kwa mbona wakiwa wanaenda kule ndio wanakutana na maswaibu ya ajabu ajabu. Wakiwa bado wanatafakari yale, mara akatokea Kisu, mtoto wa mwisho wa Nyuta, akawa kama anawashangaa mahali pale.
Tatizo ni nini hapa? Wanangu hapo kama unavyowaona wamezidiwa. Poleni, ila msijali, twendeni kwa mama yangu, huwa anaombea wagonjwa na wanapona.
Musa na familia yake wakaanza kumfuata Kisu anapowapeleka. Walipofika, Musa akashangaa kuwa huyo mtu anaitwa mama na Kisu ndio huyo huyo mama yake na yeye. Akafurahi sana na kujitambulisha kwao. Nyuta akampokea mwanaye na familia yake. Kutokana na wale watoto kuwa wagonjwa, Nyuta akaingia nao kwenye chumba chake cha maombi. Baada ya muda mfupi akatoka nao wakiwa wazima kabisa. Musa alifurahi sana na alifurahia zaidi kugundua kuwa mama yake ni mwana maombi. Akawa anajisemea kimoyomoyo.
Nilijua tu huwa wanamsingizia mama yangu kuhusu huo uchawi.
Musa akatambulishwa kwa wadogo zake, nao wakafurahi sana kumfahamu kaka yao. Wakakaa vizuri sana, ila Nyuta alijikuta akimchukia sana Mariamu, ila hakutaka kuweka hisia ya wazi hadi wagundue kuwa anamchukia. Hivi ulijisikiaje kuishi na mwanaume ambaye hata hujui familia yake? Kwa kweli sikujisikia vizuri, ila shangazi yake nilimfahamu kabla. Shangazi na wazazi wa nani zaidi? Wazazi ni zaidi mama. Yaani wewe unazaa watoto kimya kimya, hujui kama kila ukoo una tamaduni zake katika kulea mtoto? Mama, nisamehe kwa hilo, ila mimi nilikuwa sijui. Si unaona hapo umezaa watoto watatu, hakuna hata mmoja aliyefanyiwa mila na hakuna hata uliyemrithisha jina. Hata sijui hayo majina uliyowapa umeyatoa wapi. Mama, mbona ni majina ya kawaida tu, ila si utamaduni huo. Maana kati ya hao watoto watatu hakuna hata mmoja mwenye jina langu. Mama, tusamee tu. Yaani Nyuta alijikuta tu akimchukia Mariamu, labda sababu jina lake lilifanana na Maria yule alitaka kuolewa na Yusufu mwanzoni. Katika wale wajukuu zake watatu, Nyuta alivutiwa sana na yule mjukuu wake mdogo kabisa aliyeitwa Pendo. Nyuta alipendezwa na ujanja alionao Pendo, ila aligundua kitu kimoja kwa Pendo kuwa ni mdadisi. Alipojaribu kuongea naye ndipo alipogundua udadisi alionao Pendo. Bibi, mbona wakati tunakuja kwako tulipokaribia tu ndio tukaanza kuumwa? Kwa sababu ugonjwa hauna hodi, popote pale unaweza kupata mjukuu wangu. Na mbona wewe ulipotuombea tu tukapona? Kwa sababu nimepewa kipawa cha kuombea na kuponya. Umepewa na nani? Nimepewa na Mwenyezi Mungu. Na mbona ukaenda kutuombea kwenye chumba cha peke yako? Nyuta alijihisi kuchukizwa na maswali ya mtoto huyu. Kwani tatizo lako ni nini? Mwisho wa maswali. Nyuta akajiuliza mambo mengi sana kuhusu huyu binti, na pia akaamua kumfuatilia ajue udadisi wake unakwamia sehemu gani. Bibi huyu hakuwa na shaka yoyote kwa Abra na Amina, ingawa kati ya watoto wa Musa alimtamani sana huyu Abra na kujisemea moyoni kuwa mtoto huyo alikuwa halali yake toka yupo tumboni, ila kutokana na kiherehere cha Fatuma kikamfanya amkose mtoto huyo kwa kipindi kile, ila kwa hapo alijileta mwenyewe. Nyuta hakutaka kuwashtukiza wajukuu zake. Akamwangalia Amina, alionekana ni binti mwenye uoga mwingi na mwenye huruma. Akajua kwamba akimuingiza kwenye uchawi atampa shida kama binti yake aliyenaye ndani, ambaye ana huruma kwa jina lake. Akaona tayari ameshakuwa na tatizo kwa kuwa na yule binti huruma hadi kuwa anashindwa kumwambia mipango yake mingine, na kama akimuingiza Amina ndani yake litakuwa tatizo zaidi.
Akawaza sana kuhusu mjukuu atakayerithi mikoba yake kati ya wale watatu, Abra, Amina na Pendo. Nyuta hakuacha kumpa lawama Mariamu. Na mbona umekuwa na watoto wachache sana? Yaani watatu tu? Mama, maisha yanabadilika. Watoto wanatakiwa wapate elimu na ndio maana tunakuwa na wachache tunaoweza kuwatunza. Mbona mimi nina wachache na hawajasoma? Ina maana siwezi kuwatunza? Hapana mama, sina maana hiyo. Tunaendelea na sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mtunzi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Sehemu ya 6. Nyuta alipanga vitu vingi sana vya kumfanyia Mariamu, na bado alipanga kitu cha kufanya kwa mtoto Pendo ili kupima kikomo cha udadisi wake. Walikaa pale kwa Nyuta ndani ya wiki moja na safari ya kurudi mjini ikafuatia. Nyuta alitaka kujua mengi kuhusu maisha anayoishi mwanaye kwa sasa, kwa hiyo akawapa kijana Kisu aambatane nao hadi mjini. Hawakujua kuwa Kisu anaenda kuchora vizuri mazingira wanayoishi. Walichojua ni kwamba wanaenda naye tu, kumbe Kisu alikuwa na kazi ya ziada kule nyumbani kwa Musa na familia yake. Walipofika walikuta hali shwari kabisa kama walivyopaacha, na wakaingia kuanza maisha huku Kisu akiwa pamoja nao. Mariamu alikuwa ni mfanyabiashara wa mifugo mzuri sana. Alikuwa akifuga ng'ombe, kuku na mbuzi. Kwa hiyo Kisu alipofika mjini alifurahi sana kufanya kazi ya kuhudumia mifugo hiyo. Siku moja Mariamu alipoamka asubuhi ili akawahudumie kuku wake hao wa mayai, alikuta kuku wote wamekufa mule ndani. Hakuwa na mtu wa kumuuliza, kwani ni yeye mwenyewe aliyewahudumia usiku wa jana yake. Akaenda kumwamsha Kisu na wakasaidiana kwenda kuwasomba wale kuku na kuwazika. Huzuni ilimtanda sana Mariamu, hakutegemea hasara kubwa kiasi hicho. Maskini Mariamu hakujua kama mtu mbaya anaye ndani ya nyumba yake. Akiwa na tafakari juu ya kuku wake hao, akamsikia kijana wa ng'ombe akimuita. Muda huo huo Kisu hakuwepo nyumbani. Mariamu kufika kwa kijana wa ng'ombe, naye akastaajabu kwa kilichotokea kwa ng'ombe wake. Akakuta ng'ombe wale wakikamuliwa, badala ya kutoka maziwa inatoka damu. Ni kitu cha kushangaza kwa ng'ombe anayekamuliwa kila siku kutoka damu badala ya maziwa. Ikabidi Mariamu atafute daktari wa mifugo. Daktari wa kwanza hadi wa mwisho wote wakashindwa kugundua matatizo ya ng'ombe wale. Wakawapa dawa za kila aina, ila tatizo bado liliendelea na ubaya zaidi. Hata walipokuwa wakijisaidia ng'ombe walikuwa wakipiga kelele kama wamekabwa. Mwisho wa siku ng'ombe wale ambao walikuwa watatu wa maziwa wakafa na kuacha ndama mmoja, kwani ndama wengine alishawauza ili kupata namna ya kuwatibu ng'ombe hao. Mariamu alihuzunika sana. Aliona sasa umaskini unanukia. Alikosa raha na furaha. Tegemeo lake likabaki kwenye mbuzi. Baada ya kama wiki kupita, Mariamu akakuta mbuzi wake wamebabuka ngozi. Akaanza kujiuliza ni ugonjwa gani umeipata mifugo yake, napo hakupata jibu. Kuuliza watu wakamwambia labda mbuzi wake wamekula majani ya sumu. Kwa kweli Mariamu alishindwa kujielewa kabisa, na mbuzi hao hawakuchukua muda wakafa. Yule ndama naye wakamkuta chini amekufa. Mariamu akaona haya sasa ni majanga. Pesa akaishiwa, akawa na hali ngumu sana. Akawa anakopa vyakula madukani, watoto nao wakarudishwa nyumbani sababu ya ada. Mariamu alihisi kuchanganyikiwa bila ya kujua adui mkubwa ni yule shemeji yake Kisu. Hali ya maisha ilivyozidi kuwa mbaya, Kisu akawaaga kuwa anaenda kuishi maisha yake mwenyewe. Kisu alishapapenda mjini. Aliona raha kuwa mjini kuliko kule kijijini. Alijitengenezea chuma ulete, yaani hirizi iliyomnufaisha yeye na kuwaumiza wengine. Hirizi iliyongoja wengine wafanye kazi ila pesa apate yeye. Hirizi hiyo ina maana kuwa mtu mwingine anahangaika kusaka pesa ila yeye anakaa na pesa inakuja yenyewe kutoka kwa huyo aliyeisaka. Alijisikia fahari sana kuwa mchawi. Aliona mambo yake yakimnyokea kwa wepesi na bila ya kutumia jasho. Akatafuta nyumba mjini, Hapo kuanza maisha yake. Hakukuwa na mwanamke aliyeonekana kuvutiwa na Kisu, ila kutokana na uchawi aliorithi toka kwa mama yake, Kisu aliweza kuvuta mwanamke yeyote amtakaye. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743217523. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Musa alipoona hali ya maisha ya nyumbani kwake inazidi kuwa mbaya, akaamua kufunga safari na kwenda kwa mama yake ili kupata ushauri. Alipofika akamkuta mama yake na wakaongea mengi, ikiwemo na lile la familia yake na hali ya uchumi nyumbani kwake kwa sasa. Tatizo watoto wetu huwa mnajiamulia tu kuoa bila kujaribu kushirikisha wazazi wenu wote wawili, haswa mama.
Ila mama, sidhani kama kuna tatizo kwa mke wangu.
Tatizo lipo mwanangu, mkeo ana mikosi, wengine wanaita gundu, hata hakufai.
Mama, nimeishi na Mariamu kwa muda mrefu sana na yeye ni kila kitu kwenye maisha yangu. Nashindwa kukuelewa, huo mkosi unakuwa vipi?
Tatizo umetawaliwa na mapenzi na umejikuta ukimwamini huyo Mariamu kupitiliza, ila kwa kifupi hakufai mwanangu.
Mama, nishauri jinsi ya kupambana na maisha. Ila si kuhusu Mariamu mama, nampenda sana. Naye ananipenda pia.
Huwezi kunielewa hadi pale maisha yatakapokushinda. Hapo ndio utanielewa na utaelewa kuwa huyo unayesema ni kila kitu kwenye maisha yako hakufai. Unashindwa hata kuthamini mawazo ya mama yako sababu ya mwanamke.
Lakini sio kihivyo mama.
Ila Mariamu hakufai. Utakumbuka maneno haya siku moja. Mtu mzima dawa. Musa hakuelewa kabisa ushauri anaopewa na mama yake. Ikabidi afunge safari hadi kwa baba yake na kumweleza yote yaliyojiri.
Mwanangu Musa, maisha yako yapo mikononi mwangu. Shika kile unachoshikilia na amini kile unachoamini. Ukitetereka kidogo tu, basi yule adui atakushambulia kwa haraka sana. Baba, mbona nashindwa kukuelewa hapo? Jaribu kuelewa kile unachoelewa. Fanya maamuzi sahihi kulingana na moyo wako unavyokutuma. Baba, unaongea kwa mafumbo sana, hata nashindwa nianze wapi kutafakari. Mambo mengine hata ukiyaweka wazi ni bure, kwani unaweza usiaminike. Ndio maana nakwambia kwa mafumbo, ili akili kichwani mwako ikae sawa.
Siku zote Yusufu hakuweza kusahau vibweka alivyoona akiwa kwa Nyuta. Hali hiyo imemfanya kugundua vitu vingi afanyayo Nyuta, ila vile vile alishindwa kuweka wazi mambo hayo. Maisha kwa Mariamu na familia yake yakawa magumu sana. Ndipo hapo walipogombana na familia ya Mama John baada ya kukopa sana. Mmezidi sasa. Natamani wachore nembo mgongoni, kila mtu awajue kama nyie ni ombaomba. Usinitusi hivyo, sikupanga hali hii nitokee. Nenda mwana kwenda, usinijazie nzi hapa. Lo, maskini we, nenda zako bwana. Mariamu hakuwa na amani pale mtaani. Alijikuta akigombana sana na hao watu kulingana na kubadilika kwa hali ya maisha. Kitu kilichomuuma sana ni watoto wake ambao hakuweza tena kwenda shule zaidi ya kukaa nyumbani, kwani hawakukuwa na pesa ya kulipia ada.
Maisha haya hadi lini mke wangu?
Hata sijui mume wangu.
Kazi nimefukuzwa na biashara nazo zimekufa, na wewe kazi huna tena. Hivi itakuwaje kwa watoto wetu?
Sijui, ila tunahitaji mtu wa kutushauri kwa karibu sana.
Kweli kabisa Mariamu.
Maisha yakazidi kuwa magumu, hawakuwa na la kufanya na pia hawakujua wafanye kitu gani. Wakiwa wamelala usiku wa manane, wakasikia mtu anagonga mlango. Kila mmoja akajiuliza ni nani anayegonga mlango usiku ule, wakati wote wapo ndani wamelala. Usikose sehemu inayofuata.